Pale nyumbani. Hii tiba kaka, mtoto wa kike ukimfumua barabara pale nyumbani, we mwangalie tu, akishika fagio wakati anafagia, we mchungulie dirishani, utamuona na fagio lake anaimba kasida. Kazaliwa Maka huyo, sio mtume. Wewe ndio unaambiwa umezaliwa Maka, unamfumua vizuri shekhe, kumbe wewe umetoka Chole, hata Maka yenyewe hujafika. Lakini angalia, ukiwa mfumui vizuri, mambo yanakuwa kama hivi unavyoimbiwa, utasikia tu inapulepweta hiyo, inaelea, una lambo, wewe ndio unasemwa sasa. Haikazi. Leo umeniona kaka mkubwa, hii hapa, umeona hii betua hivi hapa, njoo kwenye huyu mwamba, weka hivi. Ukishaweka kwenye huyu mwamba namna hii, yeye anakuwa ameloa. Njoo na hivi vidole mfanye hivi asubuhi na jioni, mchue namna hii asubuhi na jioni. Hii nilivyoenda Tanga mimi niliita hii kwenye mfumo wa nini, wa punyeto. Wao Tanga wakasema shekhe, tuna na watoto usiite hivyo, wakaikabidhi jina hii, wakaipa jina Bakari Nondo Mwamnyeto. Njoo hii we kama umepiga mfumo uwapa huu. Mabwana, msiwe mnafiki. Mimi mwenyewe unaoniona shekhe, wakati wa kusoma punyeto nimelipiga kweli kweli. Sasa hivi dawa ninayo mwenyewe nitapigaje? Sasa hivi mimi mama mtu akinigusa tu imesimama, mlingoti chuma, bendera chuma, akiinama anayo, akiinuka anayo, ndio sifa namna hii hapo. Sasa mabwana, mimi leo nafanya hivi, ngoja nikae vizuri kidogo. Nimesema ukiingia mtandaoni wewe ukiandika tu Sheikh Mchanganyo unakwenda kuniona.